Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Fahyma Rayvanny. Watu wanasema kwamba bwana Fahyma kaanza kunenepa sana mpaka watu wanamshauri bwana, inabidi sasa dada yetu shemeji yetu kwa huo mwili wako inabidi upungue bwana, kwa sababu bwana umenenepa sana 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 sana, kitu ambacho wanasema kwamba sasa anaelekea kuharibikia, unaona bwana. Na yeye anasema kwamba kitu ambacho ananenepa ni mashavu lakini pia ananenepa hipsi, unaona bwana, na anaongezeka shepu. Kwa hiyo kunenepa kwake ni kuzuri, ni kama tu ambavyo alisema sishikiki sikamatiki kwamba bwana Yaga akinenepa ananenepaga chini tu, ananenepa kwenye wowowo lake basi, yani akila sana maana yake linarojaa ni wowowo na sio kitu kingine. So watu akawa wanasema kwamba jamani, mimi si mtu ambaye labda nimefanya surgery, hapana. Lakini mimi nikinenepa tu basi wowowo langu waga linajaa. Kwa hiyo msinishangae sana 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 sana. Haya, sasa kwa Fahyma pia hapa naona bwana kitu ambacho kinamnenepesha sana kumbe mdada huyu bwana anakula sana chipsi lakini pia anakula sana mapochopocho, na hii yote anasema pia kwamba inachangiwa pia na raha. Unaweza ukala chips lakini unakuwa unazidi kukonda. Hii yote pia inachangiwa na raha ya bwana kuwa amerudi katika maisha yake, yani Rayvanny kurudi katika maisha yake. Na hapa bwana kuna video ambayo kaweza kupost hapa, naona comment za waja zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Nadhani tuiangalie hapo.
Mtakwenda Mungu akipenda. Watoto chanile. Sina stress. Sina mawazo. Na hela nyingi. Alafu sasa kunenepa kwangu. Nanenepa mashavu na hips na shape. Basi. Mandi utanisamehe tu, acha nile. Priska utanisamehe tu, acha nile. Epi wote mtanisamehe, acha nile. Asubuhi nakula chips saa 3. Mtakwenda Mungu akipenda. Watoto chanile. Sina stress. Sina mawazo. Na hela nyingi. Alafu sasa kunenepa kwangu. Nanenepa mashavu na hips na shape. Basi. Mandi utanisamehe tu, acha nile. Priska utanisamehe tu, acha nile. Epi wote mtanisamehe, acha nile. Asubuhi nakula chips saa 3.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, yakaja akasema ila haka katoto jamani. Mmesikia lakini ananenepa nini? Anasema yani mashavu, hips pamoja na shepu. Vipi wewe unanenepaga wapi? Yakaja akasema Fahyma kwa sasa ni mtu mzima, hamna mtoto tena. Watoto ni akina Paula pamoja na Abby Chams. Yakaja akasema unataka tu kumtia stress. Yakaja akasema kwa kweli, kwa sababu kwamba ni kweli kabisa huyu ni mtu mzima. Anasema kwamba kujifanya mtoto awaachie akina Paula kwa sasa. Yakaja akasema kwamba kweli kabisa na Abi. Yakaja akasema Abby Chams, mtoto wa Mona Lisa, mtoto wa Shishi, hao ndo watoto lakini huyu ni mama.
Akaja akasema nilichogundua kwa huyu dada ile nyimbo arosifiwa Paula akajali wa hipsi bado walai kwamba nilichogundua kwa huyu mdada ile nyimbo aliyosifiwa Paula kuwa kajaliwa chipsi kwamba kajaliwa hipsi, anasema walai, lakini Vanny Boy kwani hakuziona zake miaka hiyo yote mpaka akaenda kumsifia Paula. So huyu hapa anasema Fahyma kitu ambacho kinamkereketa ni hiyo nyimbo ya Vanny Boy kumsifia Paula kwamba amejaliwa hipsi. Haya, kwa sababu kwamba nyimbo inamuuma sana ile. Akaja akasema sana tu muda wote angalia picha zake anaonesha hips zake na za mchongo. Kwa sababu kwamba wewe na kuhusu nini? Who is Paula maybe? Fahyma ni mtoto wa mamake. Anasema wivu peleka kwenu. Kama ni hips naye pia akajaliwa akafyonza. Akaja akasema kwamba sasa ndo akule Akaja akasema hajafundishwa namna ya kula tena, anaonesha kabisa ni mroho. Alikuwa na shida ya chakula utotoni. Shame on you. Da, I say. Akaja akasema jifunze kutafuna vizuri bwana. Unatafuna kama mtoto wa mbwa. Akaja akasema hebu kajifunze, hebu kamfunze mzazi wako, anasema mbwa wewe, sio kuja kumfundisha hapa Fahyma namna ya kuishi. Huyu akaja akasema kwamba mwingine pia akaja akasemaje huyo? Anasema kwamba hips zipi alizonazo jamani, na ziwa kama kwamba na ziwa lake kama Tanganyika. Huyu akaja akasema pia kwamba Tanganyika tena. Huyu akaja akasema kwamba achana na kitu kinaitwa mimba, tayari huyu asha kwamba tayari huyu kashakamata mimba, so inampelekesha. Huyu akaja akasema kwamba mizizi ya kitanga inaonesha kwamba mizizi ya kitanga inamnyosha Rayvanny. Pumbavu zake kabisa. Alijifanya mjanja ndege tunduni, sasa hivi kanasa. Huyu akaja akasema pia kwamba Fahyma we ni mzuri sana ise, mimi nakupenda sana. Huyu akaja akasema kwamba umetumia principle ipi kumpenda na kusema yeye ni mzuri. Huyu akaja akasema kwamba kivipi kaka? Huyu akaja akasema kwa hiyo akina Happy kosa letu ni nini jamani? Huyu akaja akasema kwamba oh, saa 3 asubuhi kiporo au? Huyu akaja akasema kwamba oh, kumbe ndo anakulaga hivyo, anakula mwa. Huyu akaja akasema akina Happy mpo? Anasema kwamba msameheni, maana anatafuna vibaya, ajifupa hilo na kiazi cha Mbeya, ana hela nyingi ndo maana anakula vibaya, sauti kama bisi zikipopo do zikipop. Okay, sawa, kwamba sauti zake anavyotafuna kama bisi zikipop. Haya bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba mrembo kwamba mrembo ukitafuna kama unafua nguo kwa kweli hapana. Chakula kinalia mdomoni, big no. Funga mdomo wako bwana. Mrembo unatafunaje hivyo? Mwa, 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 mwa. Watu naona wameweza kumponda kweli kweli ulaji wake, jinsi ambavyo anatafuna haijakaa poa. So watu wanasema bwana, sio vyema mrembo kutafuna hivyo. Mrembo kutafuna hivyo sio poa. Haya. Bwana, mwingine pia akaja akasema kwamba kameanza tena dharau zake aka kabinti. Aka kabinti kameanza tena dharau zake. So yeah, hizo ni baadhi ya comments za watu. Wewe sijui una maoni gani, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.